Lakini changamoto ilikuja sehemu moja, tulijifunza kutoka kwake kwamba Najat alikuwa anasoma na bado anaendelea kusoma. Unajua mtoto akiwa mwanafunzi hamwezi kumpata pale pindi, yani kuna muda mumpati, nyie mnamuhitaji, hamwezi kumpata kwa wakati. Ehe, japokuwa familia yake na familia yetu tunahimiliana. Kwa kuna muda mwingine hata mtoto mwenyewe haya anatoka asubuhi anarudi saa 1 usiku, unampataje hapo? Na sisi mazoezi, sisi hatufanyi vitu bila mazoezi, kwa hiyo lazima tuwe na mazoezi. Kwa hiyo tukasema "Ah, ngoja tumwache kwanza amalize, ili mradi watu washamjua." Ndio maana hata kwa huyu naye tulimwambia subiri kwanza, emmaliza haya masomo yako, ushakuwa katika mazingira free, tunaweza kwa kutumia muda wote. Basi hivyo.
Hivi Muslim Harmony Crew.